Kama tulivyokujuza kwamba leo ni siku ya usalama wa chakula duniani na tuna wageni hapa studio ambao tutakwenda kuzungumza nao kuhusiana na siku hii. Tunaye Immaculate Justin, ni afisa udhibiti ubora mwandamizi kutoka TBS. Karibu sana.
Asante.
Lakini pia tunaye Mercy Mari, yeye ni mwenyekiti wa chama cha wataalamu wa sayansi na teknolojia ya chakula. Karibu sana.
Haya, mambo ni mazuri, mambo ya kabisa.
Good luck. Tumepata wataalamu wenyewe.
Najua hii ni siku ya kimataifa, siku ambayo pia iko chini ya shirika la afya ulimwenguni WHO, na inafanyika kila Juni 7. Sasa takwimu za WHO zinasema kwamba kati ya watu, katika kila watu 10 mtu mmoja dunia nzima mtu mmoja anapata magonjwa kutokana na kula chakula ambacho sio salama. Lakini kuna magonjwa zaidi ya 200 ambayo yanasababishwa na kula chakula ambacho sio salama.
Salama.
Lakini pia asilimia 40 ya hizi changamoto zinawakumba watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 5.
Tano.
Kwa hiyo kuna kazi kubwa pia ya kuwalinda watoto kuhakikisha kwamba wanapata vyakula ambavyo ni salama. Sasa kuna vitu ambavyo huwa vinachanganya watu hapo. Kuna usalama wa chakula afu pia kuna uwepo wa chakula cha kutosha. Tutapata maana zote hapo, lakini tutambulishe pia wageni wetu ambao tayari wapo hapa kwa ajili ya kuzungumza hili.
Wageni tayari.
Sasa ni vizuri tukaanza na kupata maana ya usalama wa chakula. Tunapozungumzia usalama wa chakula tunamaanisha nini hasa? Naam. Sasa sijui tuanzie wapi.
Karibu. Tungeanza tu na afisa udhibiti ubora.
TBS. Yes.
Asante sana. Chakula salama ni kile chakula ambacho hakijachafuliwa au hakina uchafuzi wa aina yoyote ambao unaweza ukamdhuru mlaji. Napoongelea uchafuzi ni vile vihatarishi, kwa mfano kemikali za sumu ambapo mtu akila zinaweza zikiingia mwilini zikamdhuru akaugua. Lakini pia vimelea vya magonjwa. Umesikia magonjwa kama vile homa ya matumbo, kuhara damu, vile vinasababishwa na vimelea vya magonjwa ambavyo tunasema ni vihatarishi vya kibiolojia. Lakini pia vipo vihatarishi vya kifizikia, yani takataka, kwa mfano mawe, mifupa, chuma na kadhalika. Vikiwepo kwenye chakula vinaweza vikasababisha usalama wa kile chakula ukawa katika mashaka, kwamba mtu akila anaweza akapata madhara. Kwa hiyo tunasema kwamba chakula salama ni kile ambacho hakijachafuliwa na vihatarishi vya aina kama hizo.
Lakini tunafahamu kwamba wanavyolima mazao watu wanahifadhi, na ili uhifadhi kwa muda mrefu watu wanaweka dawa. Sasa ukisema hata hizi kemikali tunasema na yenyewe chakula kinakuwa sio salama. Sasa watu watahifadhi kwa namna gani? Kwa sababu ili kuendelea kutunza mazao kwa muda mrefu na ndio chakula cha siku za baadaye.
Ya, ni kweli uhifadhi wa chakula hata ulimaji wa chakula, wapo wadudu ambao wanashambulia mazao, kwamba usipoweka zile sumu kwa ajili ya kuua wadudu unaweza kweli usivune vizuri. Lakini pia unapohifadhi chakula kuna sumu ambazo zinatakiwa ziwekwe ili chakula kile kiendelee kuwa kiwe tuseme kiweze kupatikana. Vinginevyo ina maana wale wadudu wanaoshambulia kama dumuzi na wadudu wengine wanaweza wakakimaliza na mwisho wa siku ukawa hauna chakula. Lakini uwekaji wa hizi sumu kwa ajili ya kuua hawa wadudu wanaoshambulia mazao unatakiwa uwekwe kwa kuzingatia utaalamu, kwamba kule shambani kuna maafisa ugani ambao wanawafundisha wakulima namna gani ya kutumia vile viuatilifu, na unapotumia viuatilifu ukae muda gani kabla ya kuvuna, kwa mfano labda mboga na matunda. Lakini pia unapohifadhi mahindi tuseme, kuna sumu zile zinachanganywa ili kwamba kuhifadhi kwa muda mrefu ili tuwe na chakula cha baadaye. Na zile pia zinazo taratibu au kanuni ya namna ya kuweka zile sumu kwenye mazao yetu, na kunao muda ambao unatakiwa kusubiri. Sisi tunasema ni muda labda ni miezi 3 au ni miezi 6, kwamba baada ya kuchanganya na ile wakati wa kuhifadhi chakula kile kisitumike labda ndani ya miezi 3. Na baada ya hapo wakati wa kutumika zipo taratibu nyingine kama kuosha, kuhakikisha kwamba yale mabaki yote ya zile sumu yanatoka.
Mm.
Na lakini tuje kwako madam, kuhusiana na swala hili hili la chakula. Tumesema kuna wingi wa chakula, lakini tuna chakula kilicho salama.
Yes.
Hili unaweza ulizungumza kwa namna gani?
Asante. Ni mambo ambayo yanaingiliana lakini pia yapo tofauti. Kwa sababu tunapoongelea wingi au uhakika ule upatikanaji ni ile hali kwamba muda wote chakula kipo.
Yeah.
Yaani mtu anaweza kukipata chakula kwa chakula ambacho ni salama kwa ule muda. Kwa hiyo ina maana kisipokuwa salama bado sio uhakika wa chakula. Lakini tunapokuja kwenye usalama wa chakula ni kama jinsi ambavyo mwenzangu Immaculate ameelezea kwamba sasa ule usafi, hiki chakula sasa ambacho kipo hakileti madhara.
Mm. Haya bwana, kwa maana yake ni kwamba chakula inabidi kiwe tuseme kiwe kisafi
Yes. Ndio kinakuwa salama.
Au tungetumia neno la kimombo kiwe immaculate. Chakula kiwe immaculate. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo alikuwa anazungumza hapo ya kuanzia chakula kinavyoandaliwa, kuanzia kwenye kulimwa, kuna hizo kuweka dawa na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi tunavyozungumza kuna hofu hiyo pia kwamba hizi dawa ambazo zinapigwa kwenye mazao na nini, watu wengine hasa watu ambao sisi tunapenda vitu natural sana, tumekuwa na wasiwasi kwamba je, kuna namna yoyote ambayo inaweza ikaondoa ile hali ya chakula hicho kuwa salama kwa mwili wa binadamu, kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu, matumizi ya viuatilifu yameruhusiwa kitaalamu na yanapaswa kutumika kitaalamu kwa kuzingatia ushauri wa wataalamu wa kilimo.
Mm.
Kama hivyo kwenye mashamba yetu tunao hao maafisa ugani kwa ajili ya kazi hiyo, na endapo yakitumika kama ilivyoshauriwa hakutakuwa na madhara. Hatutegemei kuwe na madhara kwa afya ya binadamu, kwamba umepuliza hizo sumu kwa kuzingatia mchanganyo ambao unashauriwa, lakini pia umekaa muda ambao unashauriwa kabla ya kuvuna mazao husika, na yanapovunwa yanahifadhiwa kwa namna ambayo inashauriwa. Kwa hiyo kama ushauri ule wa kitaalamu wa kilimo ukizingatiwa, hatutegemei mwisho wa siku kuwa na mabaki ya sumu kwa kiwango ambacho kinaweza kuhatarisha afya ya mlaji.
Mm.
Kwa upande wenu wanasayansi na wataalamu wa teknolojia, kwa sababu walaji hatuwezi kujua moja kwa moja kwamba chakula hiki huenda amepiga dawa juzi, mboga za majani hizi nisinunue.
Yes.
Mnataka nadhani mnashauri nini au nini kifanyike, kwa sababu amepiga dawa ameleta sokoni na mimi na uhitaji wa kununua kama chakula.
Nadhani kikubwa ni elimu. Kwa sababu kwa uzoefu wangu katika kufanya kazi na kuanzia wakulima mpaka wasindikaji mpaka kufika kwa walaji, wengi hawafanyi kwa kwamba wanajua kwamba wanaharibu. Kuna ambao sawa wachache tunajua ambao wako hivyo, lakini wengi anafanya kwa lengo la kulinda mazao yake. Sasa hivi tunajua kuna mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo kuna mifumuko ya wadudu ambao wanashambulia mazao kuanzia yakiwa shambani mpaka kwenye uhifadhi kama tunavyoongelea. Kwa hiyo mkulima yeye ana nia ya kulinda kile kitu, au kama ni mfanyabiashara ana nia ya kulinda ili kifike sokoni kikiwa salama, apate pesa yake, lakini pia ametimiza lengo lake. Kwa hiyo elimu ni kitu ambacho kitasaidia. Kwa mfano kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi na wakulima wa mahindi. Kuna viuatilifu ambavyo ni vya kuweka kwenye gala. Vile vinakuwa ni vya maji, wanaweka kwenye bomba, wanapuliza kwenye gala. Sasa vile hauwezi kuviweka kwenye mahindi. Lakini wao wakawa wanafunga bomba mgongoni, wanaweka kwenye mahindi. Wanageuza, wanasema hii lazima ikolee vizuri. Na wanajieleza, wanasema hii ukishaweka hivi, hii mwaka mzima ili haliwezi kugongwa na mdudu. Kwa hiyo anafanya vile, amelinda mazao yake. Lakini ile ikishaingia ndani, hata uje kuosha, uje kufanya nini, hai. Kwa ile miongozo ya namna ya kutumia viuatilifu, ule miongozo ambayo inatolewa na mabwana shamba, serikali imejitahidi sasa hivi karibu kila kijiji nadhani kina hao maafisa ugani kufuata ule ushauri, kwa sababu na sisi pia tuna ujuaji, kufuata ule ushauri, lakini pia kuelewa kwamba hiki ninachokifanya mwisho wa siku kitaenda. Tunasema kwenye usalama wa chakula, kutupa chakula ambacho sio salama sokoni ni kama kurusha jiwe sokoni. Haujui litakayemkuta. Anaweza kuwa mtoto wako, anaweza kuwa ni ndugu yako alitoka akaenda sokoni.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza kurudia wewe mwenyewe.
Mm.
Na madhara gani hasa, au tunasema ni jamii inaweza ikapata changamoto gani kubwa hasa ya magonjwa ama nini kuhusiana na hiki ambacho kinakuwa kimefanyika kutoka kwa wakulima?
Madhara ni mengi. Tuna madhara ya moja kwa moja. Sasa inategemea na mambo mengi, ikiwemo hii tunasema ni dosage ama kiwango ambacho kilitumika. Kwa mfano kwenye hizi mboga za majani inaweza ikasababisha hata kifo cha hapo hapo kama kiwango kikiwa ni juu na ikiwa ni kemikali ambayo zingine zinakuwa zinashambulia labda mifumo ya fahamu na hivyo. Lakini pia kuna madhara ya muda mrefu. Maini, tunajua maini kwamba ndio ambayo yanatusaidia kushika sumu. Kwa hiyo vitu kama kansa za maini. Kwa mfano tuna hiki kitu ambacho tumekuwa tukikisikia sana, sumu kuvu. Ni moja ya vitu ambavyo vimethibitika kwamba vinaleta hizi kansa za maini. Na ile haiji hapo hapo. Kwa hiyo umekula mahindi yako, ugali wako vizuri, inaenda na wewe pole pole.
Taratibu.
Kwa miaka ya mbele huko una kansa, uelewi ilitoka wapi. Kwa hiyo zinaenda zikijikusanya hizi sumu na madhara sasa yanakuwa ni namna hiyo.
Mm. Sawa sawa. Haya. Kwa hiyo kwenye ubora sasa, unajua ni wazi kwamba chakula ambacho ni salama, chakula ambacho kina ubora katika viwango ambavyo nyie mnaviangalia.
Ndio.
Ni vitu gani ambavyo mnaviangalia kwenye chakula ama ni viwango vipi ambavyo mmeviweka kwamba sasa chakula kikiwa na viwango hivi tunasema sasa hiki ni chakula ambacho ni salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu?
Kama nilivyosema awali kwamba ili uweze kufahamu kwamba chakula hiki ni salama, ni lazima vile vihatarishi visiwepo.
Yeah.
Na kwa viwango vya chakula kinachoangaliwa ni vile sasa vihatarishi kwa maana ya kemikali za sumu, lakini pia vijidudu vya magonjwa na zile takataka nyingine.
Uh-huh.
Kwa hiyo chakula kinapelekwa maabara kupimwa kwa mujibu wa viwango. Kinaangaliwa, je, hakuna vile vimelea vya magonjwa kama vimelea vya typhoid, salmonella, vimelea vya kipindupindu kwa mfano, hizi Vibrio cholerae na vijidudu vingine vinavyosababisha labda kuhara damu na kadhalika.
Yeah.
Kwa hiyo kama vikiwa havipo, basi tunasema chakula hiki ni salama kwa mujibu wa kiwango husika. Vile vile kemikali za sumu kama hizo sumu kuvu, aflatoxin, fumonisin na nyingine. Kemikali nyingine kama hizi zinazotumika mashambani, viuatilifu, pia zinafanyiwa uchunguzi wa kimaabara kuhakikisha kwamba chakula hicho hakijachafuliwa na kemikali kama hizo, pamoja na kuangalia uwepo wa takataka nyingine kama hizo mawe, mifupa na kadhalika.
Yes.
Kwa hiyo chakula kinapopimwa maabara na kuthibitika kwamba hakina vichafuzi hivyo, basi tunasema chakula hiki ni salama kwa ajili ya mlaji.
Mm.
Hapa ninachokiona Goodluck, hiki chakula mnachosema mnakipima ndo hiki kinakuwa kimewafikia Watanzania wote, kwa sababu unajua Watanzania pia ni wajanja wajanja.
Eh. Eh.
Unaweza ukawa umepima chakula ambacho nyinyi kimewafikia kama TBS mmepima, lakini Njombe kuna magunia yameingizwa kiholela na ukute ndo mfanyabiashara ana shida.
Yes.
Unajua mtu anaweza akawa na shida akauza hata mahindi aliyopuliza dawa wiki moja iliyopita, ambayo kitaalamu mnaweza mkasema kwamba kutokana na sumu iliyowekwa si nzuri kiafya.
Yeah.
Nini kifanyike?
Kimsingi unapopima vyakula kwa kuangalia usalama wake na ilivyo duniani kote, huwezi ukapima kila kitu. Kwamba lazima utakuwa unafanya, yani kuchukua sample sehemu tofauti tofauti. Na katika kuchukua sampuli hizi kwa ina tunasema kwamba ni wakilishi, zinakuwa zinawakilisha kile chakula ambacho kiko katika nchi husika. Lakini kwa kuzingatia hilo ulilosema kwamba inawezekana labda eneo jingine kuna mtu mwingine anafanya ujanja ujanja, hapa sasa ndio tunachukua kwa ujumla wake ile mifumo ya udhibiti wa usalama wa chakula. Kama nchi ina mifumo ya udhibiti, sio kwamba ni shirika la viwango peke yake kwamba lazima lichukue sampuli ile kwenda kupima ili limhakikishie mlaji kwamba chakula hiki ni salama. Kwa hiyo mifumo ile inaanzia kuanzia shambani, na ndio maana tumesema kwamba kwa mfano kuna maafisa ugani kule kwa ajili ya kuwaelekeza watu ni namna gani ambavyo wanapaswa kuzingatia ili kuzalisha chakula ambacho ni salama. Lakini pia wapo maafisa afya katika almost kila kata kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hata kile kinachoingia katika masoko ni kile ambacho ni salama.
Mm.
Vile vile ipo mifumo mingine ya ukaguzi, kwamba wakaguzi wapo wanafanya kazi za ukaguzi nchi nzima. Wakaguzi wa shirika la viwango, tunazo ofisi za makao makuu, lakini pia zipo ofisi za kanda kwa ajili ya Kufanya kaguzi kuhakikisha kwamba kile chakula ambacho kiko katika masoko yetu mbalimbali ni salama kwa mlaji.
Mwenyekiti wa chama cha wataalamu wa sayansi umesema mmekuwa mkifanya kwa karibu kazi na wakulima, lakini umetuambia mmewahi kukutana sehemu mtu anapiga dawa ya kupiga kwenye kihenge, anapiga kwenye mahindi. Mnadhani wataalamu wao wa masuala ya usalama wa chakula sijui wa kilimo wanatosheleza? Kwa sababu kama wananchi wanatakiwa kupatiwa elimu na bado wanafanya haya, inawezekana baadhi ya sehemu hawawafikii. Au mmeona nini, mligundua nini hasa?
Kwa ninachokiona ama niseme ambacho ningependekeza, kusema kwamba hawatoshi inaweza ikawa ni ngumu, kwa sababu huwezi ukasema kila mtu awe na wakwake, lakini tu kwamba kila kijiji kinaye ile ni kitu. Sasa swala litakuja kwamba labda mifumo ambayo wanaitumia katika kutoa hizo elimu, kwa sababu pia kilimo ni kipana, wana mambo mengi kuanzia mbegu, kuanzia nini. Kwa hiyo kuna mifumo pia ambayo ya kuifanya. Lakini pia tunasema swala la usalama wa chakula ni jukumu la kila mtu. Kwa hiyo naamini pia elimu kwa wananchi. Mimi naamini sana kwenye elimu kwa sababu nimeona ikileta mabadiliko katika maeneo yote ambayo tumekuwa tukifanya sana elimu kwenye mitandao, lakini nyingine za moja kwa moja, na tunaona mabadiliko yakitokea. Kwa hiyo watu wakipata elimu wao wenyewe wanaweza kulindana wao kwa wao.
Yes.
Afisa ugani anaweza asijue mtu ambaye amepuliza ile dawa, lakini jirani yake akajua, kama anauelewa atamwambia unachofanya sio sahihi, au hata kusoma tu zile lebo kwamba hii zimeandikwa kwa Kiingereza, na hii inatokea kwenye vyakula vingi.
Zimeandikwa kwa Kiingereza sasa.
Kuna ambao zimeandikwa kwa Kiswahili pia.
Yeah.
Nadhani TPRI, lile shirika ambalo linadhibiti, wana hiyo sheria. Ukiangalia viuatilifu vingi vina, kama ni Kiingereza kutakuwa na Kiswahili chake pia. Nadhani hiyo ni sheria. Kwa hiyo kwenye kuandika ipo, lakini tunasoma.
Na wale wanaotuuzia watuambii. Wewe ukishasema nataka ya kutunza mahindi yangu, anakupa.
Anafanya biashara na wakati mwingine hata hajui.
Yeah.
Kwa hiyo hao nao ingeweza kuwa ni pointi nzuri kwamba tukiwafundisha wale na wakawa waaminifu, basi mkulima anapokuja kununua tayari wanakuwa wana ile elimu ambayo wanaitoa. Kwa hiyo elimu kwa jamii kama hivi mnavyofanya kuifikisha. Jana katika kusherekea chama chetu tumekuwa tunafanya elimu online. Kuna swali tuliweka kwenye mtandao kuhusu matumizi ya foil. Tukauliza, je, ni salama kutumia foil kuchomea nyama ama kupika?
Foil.
97% bado ile poll inaendelea, unaweza ukaingia kwenye mtandao ukaiona. Lakini mpaka mara ya mwisho tunaangalia jana usiku kwenye Instagram.
Mtandao gani huo? Mtandao wenu unaitwaje?
Tunaitwa TAFST TZ, TAFST TZ. 97% tayari walikuwa wameshasema kwamba ni salama. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambao huu uelewa haupo. Tunapenda nyama ya foili, tunaikula, tunaifurahia, lakini
Lakini
Lakini kitaalamu nyinyi mnasemaje?
ina madhara.
tuambie sasa, maana hapo sasa unatugusa wengi hapo.
Maana unatugusa chips tunafunga za moto zimetoka jikoni, mtu unafungiwa pale.
Na wengi wanapenda nyama ya foili.
Nyama inachoma.
Kwa sababu kimsingi ile foil inapokuwa inakutana na lile joto kali, kuna kemikali ambazo zinatoka kwenye foil na kuingia kwenye vile, yes, kuna vi micro hauvioni vinaingia kwenye nyama ile.
Zile particles vidogo vidogo. Nyama ile.
Kwa hiyo ukija kula foil yako umekula na vile kemikali.
Na vile vinani.
Sasa na ndio hizo ambazo tunasema hautasikia chochote, lakini
Sasa
Sababu ni vidogo vidogo.
vinaendelea kujirundika.
hapo good luck saizi kwenye chips inabidi tuende na makontena. Lakini bado watasema plastiki na yenyewe.
Sasa vipi ile ambayo unaenda unafungiwa tu pale pale, na yenyewe ndio hivyo hivyo?
Joto, kwa sababu kwenye foil kuna joto ambalo likifikia. Ndio maana tunasema zaidi kwenye kupika. Kwa sababu kwa mfano nyama inapochomwa kwenye foil nyingi unakuta mpaka imebadilika rangi. Imekaa pale ile rangi
Ndugu yangu bwana, unajua huyu amenifumbua macho, maana mimi kila siku ni foil ndugu yangu.
Ndio maana nakwambia sasa hivi ukute uchukue nyama imechomwa kwenye sehemu
kwenye grill kawaida kama tulivyosema,
Yeah.
kawaida, na uende na container lako.
Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana.
Uende na container sasa, chips kufungiwa kwenye foil.
Kabisa kabisa.
Sasa
Naenda nachoma bana, niekee chips zangu kwenye nani?
Kwenye kibobo changu.
kwenye container.
Kwenye kibobo changu. Kwa nini? Wewe niekee huko.
Sasa unaona unakuwa mchoyo wa elimu tena.
Na mimi niwaelimishe. Sasa unajua yule ukimwambia bwana utakuwa unaua biashara yake.
Atahisi kama unataka kumpotezea wateja wake.
Na pale hata wateja wengine wakisikia wanaona sasa ni changamoto hiyo ni, lakini at least watu wanasikia hapa live, wanaona kabisa kwamba ni kitu gani ambacho wanatakiwa kufanya.
Na wakati mwingine mtu akizungumza kama Goodluck hamuamini amini, lakini wataalamu mkisema wazi, anasema kumbe jambo lipo kweli eh?
Mkisema yes, kabisa kabisa.
Kwa sababu mmesema vitu kama hivyo madhara yake ni
I say. Na unaona sasa ilivyo watu wengi wanaamini kwamba ile ni salama.
Yes.
Yeah? Kwa hiyo na unajua kitu ambacho sio sahihi, sio sahihi, haijalishi ni watu wangapi wanakifanya. Hata kama wanafanya watu wengi, lakini kama sio sahihi, sio sahihi.
Sasa na hapo watu wa foil wanahisi unawafungia soko lao sasa.
Lazima tukubali mabadiliko. Sasa kiafya sisi tunazungumza kwenye
Elimu
Tunazungumza kwenye uhalisia, ukweli
perspective ya afya.
itolewe, watu waamue.
lazima usemwe.
Ukweli lazima useme.
Afu ile vitu zinaweza zikafungia vitu vingine kama vitunguu na nini, sio mbaya.
Vitunguu sokoni.
Na kimsingi tunasema kila kitu kwa kiasi.
Au chochote, lakini sio cha moto.
Kwa hiyo
Yeah.
Kwa hiyo unaweza
sio cha moto.
Lakini angalau mwenyekiti au ifungie vitu ambavyo sio vya moto, sio?
ukajua, lakini ikawa labda ni mara moja kwa muda.
Inawezekana.
Ina maelekezo. Ina maelekezo.
Yeah.
Ukiangalia utakuta hata kwenye box lake utakuta zile joto zimewekwa.
Kiasi cha joto kinacho.
Kiasi cha joto kimewekwa.
Yeah.
Lakini kwa sababu hatusomi.
Kwa hiyo ukifika kwenye chips, pakua chips zako kwenye sahani, subiria zipoe. Alafu funga.
Au unamwambia bana huku kwenye foil weka kachumbari na nani na pilipili.
Chumvi na pilipili.
Sasa chumvi nayo pia sio salama kuweka chumvi ya kuweka chumvi ya mezani. Si ndio mwenyekiti? Au naongopa?
Ni ngumu kusema sio salama kwa sababu
Chumvi yani anazungumzia kuongeza ongeza kwenye chakula.
Yaani chumvi, kuongeza chumvi ya mezani.
kuongeza kwenye chakula, sasa hapo kwenye chumvi tunarudi kwenye afya.
Table salt.
Unajua tunasema hawezi kuacha kula kila kitu, lakini tunasema kila kitu kwa kiasi.
Yeah. Lakini sasa kuna wataalamu walituambia inabidi ile ipikwe, ipikiwe kwenye chakula.
Hata maji yenyewe ukizidisha ni tatizo.
Au unasemaje madam wa udhibiti ubora?
Kwa hiyo kwa sababu imeshapikiwa sasa unaongeza ya nini
Maana siku hizi elimu zimekuwa nyingi.
Unaongeza haitoshi au mwingine tabia tu hata hajaonja.
nyingine? Unapoongeza sasa hapo unaweza ukasababisha yale magonjwa wasema yasiyoambukiza, yale magonjwa mengine ya mtindo wa maisha.
Yeah. Kwa hilo liko wazi.
Yeah.
Kuna mambo mengi sana kimsingi ya kuzungumza kuhusu usalama wa chakula, lakini kama ambavyo tunaona kwamba asilimia kubwa wanaoathirika ni watoto wadogo chini ya umri wa miaka 10 na wanakula vile vyakula ambavyo viko contaminated.
Mitano, miaka 5.
Nafikiri najaribu kufikiria tu katika namna ya lay person kwamba huyu mtoto mdogo anakuwa bado mwili wake ni teketeke, hajajitengenezea mazingira ya kinga nzuri. Kwa hiyo ni vitu gani ambavyo watu wenye watoto wadogo chini ya umri wa miaka 5 unadhani wanapaswa kuzingatia ili kuwaepusha watoto wao na hili?
Kimsingi yanayopaswa kuzingatiwa ni yale yale, kwa sababu mtu ni tuseme mtu yeyote akila chakula ambacho sio salama atadhurika, lakini unapokuwa pia na watoto wadogo ambao wako chini ya miaka 5, ina maana unatakiwa kuwa makini zaidi kwa maana ya kuzingatia usafi. Kwa mfano zile kanuni 5 ambazo za kuhakikisha chakula ni salama zote zingatiwe, kwamba kuzingatia usafi ili chakula kisichafuliwe na vile vihatarishi kwa maana ya kemikali au vimelea vya magonjwa. Lakini pia chakula kipikwe mpaka kiive, kwa sababu vyakula vingine kama nyama, samaki kwa asili vina uwezo, maziwa ambayo ndio chakula cha msingi cha watoto wetu hawa wadogo, vina uwezo wa kuwa na vimelea vya magonjwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo vipikwe vyakula mpaka viive, lakini pia tujitahidi kwamba usije ukachanganya vyakula vibichi na vilivyo tayari kuliwa. Mtu mwingine anaweza akaleta nyama labda akaweka katika mazingira yale yale ambayo chakula ambacho kimeiva kipo. Kwa hiyo ina maana kuna uwezekano wa kuchanganya, yani wa kuvimelea vikatoka kwenye chakula ambacho ni kibichi vikaenda kwenye kile chakula ambacho hakijapikwa. Na vile vile tuangalie ni wapi unachukua zile malighafi kwa ajili ya maandalizi ya chakula. Chagua malighafi ambayo ni safi na salama, lakini pia eneo unakochukua malighafi liwe ni eneo ambalo halina uchafuzi, yani ni eneo linaloaminika. Usiende tu vichochoroni, labda mbuzi amechinjwa mtaani, unaenda unachukua nyama unakuja unapika kwa ajili ya watoto. Hiyo ni hatari. Unatakiwa uende katika maduka ya kuuza nyama ambayo yanakaguliwa, yanatambuliwa na serikali.
Yes.
Yes. Tunasema.
Haya, sawa, tunafahamu yako mengi ya kuongea kuhusu usalama wa chakula, lakini angalau tumepata elimu. Tunawashukuru sana kwa kuja kuzungumza nasi, Immaculate Justin, afisa udhibiti ubora mwandamizi TBS, pamoja na Mercy Mmari, mwenyekiti chama cha wataalam wa sayansi na teknolojia ya chakula. Asante sana Mercy.